Kauli hiyo iliamsha vilio vya nguvu kutoka kwangu na kwa kaka Gisla. Awali hatukuamini kabisa alichokuwa anakizungumza. Tukawa tunahisi labda tupo ndotoni. Tulitoka mbio mbio ndani kwa Mama Doto, tukawa tunakimbilia nyumbani kwetu huko tukipiga mayowe ya nguvu. Ilikuwa ni hali ambayo mtu yani huwezi kujizuia kabisa. Tuliwapita watu wengi waliokuwa nje ya nyumba yetu ambao walijitahidi kutuzuia lakini hawakufanikiwa. Tukaingia mpaka sebuleni ambapo tulishangaa kukuta vitu vyote vimetolewa na kutandikwa mazulia ambayo yalikuwa yamekaliwa na watu waliokuwa wakiomboleza. Tulipoangalia kwenye kona moja, tulimwona mama akiwa ameshikiliwa na wanawake wenzake wengi akiwa analia kwa uchungu kwa akilitaja jina la baba. Kiukweli nilishindwa kujizuia. Nilijaribu kumkimbilia mama pale alipokuwa ameshikiliwa, lakini nilijikuta mwili unaniisha nguvu, miguu ikanilegea, kisha nikaanza kuhisi kizunguzungu kikali. Nikaanguka chini kama mzigo puu. Nilikuja kushtuka saa kadhaa baadaye. Nikajikuta nimelala nje ya nyumba yetu huku nikipepewa kwa vitenge na wanawake ambao niliwatambua kwamba ni majirani zetu, kwa sababu nilikuwa nikiwafahamu, ni watoto wa karibu karibu pale pale mtaani. Niliporejewa na fahamu tu, nilikumbuka kilichonifanya nikawa katika hali hiyo. Basi nikaendelea kuomboleza msiba wa baba huku nikiwa na hamu kubwa ya kujua nini kilichotokea, maana sikuwa naelewa chochote mpaka muda huo. Nililia sana huku nikiwa bado siamini kama ni kweli baba ametangulia mbele ya haki. Basi nikawa naendelea kuomboleza huku wanawake wengi ambao ni majirani na marafiki wa familia yetu kwa wakijitahidi sana kutubembeleza. Kati ya waombolezaji wote, mimi na mama ndio tulikuwa na hali mbaya zaidi. Niliumizwa sana na kifo cha ghafla cha baba, kwani nilishaona ambacho kingetokea mbele yetu. Niliiona kabisa hali hatari katika familia yetu. Mama hakuwa na kazi yoyote, na kwa kipindi chote tangu nikiwa mdogo sikuwahi kumuona akijishughulisha na shughuli yoyote ya kumuingizia kipato. Yeye